Katika models wote ambao mimi nawakubali Bongo sasa hivi na wapo sana kwenye kila kona sasa hivi wanazungumziwa, siwezi kabisa kuacha kutomzungumzia Calisah. Mambo vipi mzee?
Poa poa bro, inakuwaje?
Karibu sana. Hii inaitwa Chemba by the way, eh?
Ah, okay.
Sehemu ambapo tunapiga story nini, tunajichanganya story moko nini kibao. Niambie maisha unayonaje sasa hivi ya modeling, na maisha yako kule ambako umeanzia kabla hujafanya modeling, unaonaje utofauti huo?
First of all, kwanza I'm glad to be here, au sio? Hii bonge la show, leo kupata nafasi kuwa hapa ni a blessing, au sio?
Sure.
Back to your question, utofauti mkubwa sana kwenye maisha yangu ya zamani na haya hapa. Sasa hivi at least naweza nikajiona kwenye namna fulani, lakini zamani sikuwa kwenye namna hiyo ya kimaisha. Na marafiki wengi na mafanikio fulani ambayo kidogo nayo tofauti na zamani, lakini yote haya nimepata kwenye hii industry ambayo nafanyia kazi. Kwa hiyo modeling imenisababishia kujuana na watu wengi sana. Tunasema rasilimali watu ambayo mwisho wa siku imekuwa rahisi hata mimi kimaisha yangu, hata nikiwa na shida labda let's say uluku, mafuta ama nini, inakuwa rahisi kwa sababu unajulikana.
Inakuwa rahisi.
Kwa hiyo kama hivyo nimepata mafanikio mengi, siwezi kumention yote, ila na mafanikio mengi, wanawake nini, kwa vijana hizo ni blessing mwanangu.
Ndio blessing. Kwa nini umeamua kuchagua kufanya modeling na sio kazi nyingine yoyote?
Kwanza mimi na taaluma ya graphic designing, kazi ambayo nimesomea kabisa.
Graphics design hiyo ni exclusive unanipa.
Na nishawahi kuajiriwa kwenye kampuni kadhaa kadhaa, na mimi mtu wa graphics mzuri sana, lakini baadaye kakutana na Martin Kadinda, yeye ndo alinitia kwenye haya mambo mpaka leo naweza kuona kama nimesahau ile kazi yangu nyingine, niko huku. Martin ndo mtu ambaye alinishika mkono mara ya kwanza for the first time, akaniambia una look, unaweza you can do this. Akaniconnect na watu mpaka leo hii tuna inspire 100 of people behind me.
Okay.
So
Kwenye familia yenu kuna mtu yoyote ambaye anafanya kazi kama hii au ni wewe tu?
bana, kwenye ukoo wangu wote hakuna mtu hata mmoja anafanya hivi vitu vya kipumbavu.
Kwa nini unavita vya kipumbavu?
Nasema vya kipumbavu kwa sababu yani nimechukulia sentensi ambayo mzee wangu na wakuu wangu kwenye ukoo wanasema vitu vya kipumbavu. Kwa hiyo kwenye ukoo wangu hamna mtu anafanya hivi vitu. Mimi nimetokea kwenye maisha ambayo ya dini sana. Yani Qur'ani ile, anakuja mixer ile, anakuja mwalimu, ustazi, mnakaa saa moja mnasoma nini.
Ndio.
Kwa hiyo hakuna mtu anafanya hivi vitu. Hivi vitu ni mimi mwenyewe tu, na time ambayo nilikuwa naanza hivi vitu ni mpaka nilipigwa mkwala nyumbani, nikafukuzwa kwamba unafanya vitu vya kiuni nini nini, na marafiki wengi wauni wauni. Lakini cha ajabu sasa hivi naonekana mimi bora sana kwenye familia yangu au kwenye ukoo wangu. Yaani kwenye zile meetings za familia mimi nikienda hivi, yani naonekana kama big deal, yani big deal. Ah, bwana njoo hapa, ngoja kwanza. Njoo hapa CALISAH, kaa hapa. Piga picha na auntie, piga picha na bibi. Wakati ukija nilikuwa miayusho, inaonekana siku hizi yani naona hizi hereni hizi nikivaa hereni mbele ya washua, inaonekana fresh, lakini zamani ilikuwa hauwezi pata hiyo nafasi.
Mwanzo ulikuwa unakataliwa.
Hii imenifanya kuamini kwamba jambo lolote ukilifanya afu kidogo ukifanikiwa unaonekana kwamba kweli. Lakini ukiumba unaonekana, ah, umeona sasa huyu mabangi manini manini manini. Lakini ukikomalia kwenye ndoto yako, hata familia yenyewe kama ilikuwa inakuzuia, inakuruhusu.
Role model wako ni nani ulimwenguni, Bongo, wapi? Role model wako yule ambaye wewe unamwangalia unasema, mimi huyu nafanya kama yeye au nitafanya zaidi ya yeye.
Mimi na role model wengi sana, lakini kibongo bongo sina. Nikija kwa mbele kuna mtu anaitwa Michael B. Jordan. Alicheza kwenye Black Panther. Yule jamaa alicheza kama Killmonger yule jamaa. Yule jamaa anaongoza sana kupendwa sana na watu Marekani. Yule jamaa kuna namna ambayo mimi anani-inspire kwenye vitu fulani fulani. Kuna wako wengi sana, lakini kuna Anthony Joshua, kuna namna ambayo kuna vitu vingi nachukua kwa watu tofauti tofauti. Kuna mtu anaitwa Sandile, ni mfanyabiashara maarufu sana Afrika. Ana biashara yake ya mambo ya forex yuko South Africa, ni tajiri anaongoza sana. Kwa kuna namna fulani ambayo unaweza kukusanya watu tofauti tofauti na role model wengi sana. Sema siwezi kuweka sana hadharani, unajua wanakuambia tajiri watoe siri zake.
Watu
Kwa nikiwataja wengi hapa kuna wapumbavu wengine wanaweza wakasema, ah, okay, ngoja tupitie hao kuona.
vipite humu.
Kwa mimi nakusanya watu wengi sana ambao wanatengeneza kwa hapo.
Tasnia yenu tuseme ya modeling au watu wanafanya fashion na nini, huwa inahusishwa sana na tabia tabia fulani hivi ambazo wengi wanasema vya watu wanaonekana kama huyu sio riski huyu.
Ah, sema
Hebu waone liweke wazi leo, sababu kuna watu wengi wanakuangalia, wanakutazama, wanakusikiliza.
kiukweli kabisa hilo ambalo mlizungumzia ni kweli. Fashion industry marais wake ni mashoga. Yaani mimi nikiri tu marais wake ni mashoga. Ukianzia sio tu Tanzania hapa of course hapa naweza nika count kama wote ambao wanahusika husika sana, ambao wako mbele mbele, unaona kimbele mbele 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 ni wale ambao kabisa sio mabiki na hiki kwa nini, wale wote ni mashoga, sikufichi. Lakini ukija kwenye nchi kama South Africa, Marekani, sijui kwa nini ni mashoga wengi wameingilia kwenye haya mambo. Nadhani hii imetokana na mambo ya unajua styles zilianza kwa wanawake, mambo ya kujinemba remba.
Baadaye kuna wale wanaume ambao pia wanapenda kujiremba remba pia kwa namna kama hiyo. Kwa hiyo kweli swala la modeling lina ushoga ndani yake, lakini sasa ushoga huu sio kwa models. Ushoga huu uko kwa wale ma designer na ma stylist. Mimi sasa hivi ukiniuliza kwamba unamjua designer gani kibongo bongo ambaye sio shoga, naweza nikapata tabu kukutajia ambaye sio shoga. Yaani kwenye 20 naweza nikamtoa labda mmoja au wawili kwenye 20. You can imagine wengi kiasi gani, lakini wengine wao wote hao wanakuwa ni mashoga. Kuja kwenye ma stylist,
Unaweza kutaja bongo ambao unasema huyu designer huyu kama ana mambo fulani hivi ambayo sio
Sasa siwezi kuwataja kwa sababu mimi bado Bado niko nao, afu sometimes unaweza ukajikuta umeenda kwenye namna fulani, afu mkutane yeye ndo kwa mlangoni, afu atakam bwana kanisa juzi umenitaja, unajua umeyusho.
Bado.
Mimi nawajua wengi na wenyewe wanajijua.
Najua wewe.
Labda cha ambacho naweza kusema kwamba fulani labda fulani sio, fulani sio, lakini siwezi kusema fulani ndio kwa sababu wako wengi.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment ili uweze kupata updates ya stories zinazofuata. Asante kwa kusikiliza Chemba. Chemba.